Uvunjifu wa sheria unaofanywa na baadhi ya wamiliki wa baa na kumbi za starehe umepelekea kwa baadhi ya baa na kumbi hizo kufungwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja kutokana na kukiuka masharti yaliyowekwa na serikali, ikiwemo kutopiga muziki zaidi ya saa 6 na kutoruhusu watoto chini ya umri wa miaka 18. Ni majira ya saa 8 kasoro ambapo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud alipofanya msako maalum kwa baadhi ya baa ambazo zimekuwa zikienda kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali.
Na haya makosa ambayo tunayaona yanajirudia, kwa sababu mahali hapa nilikuja mimi mwenyewe, sikuhadithiwa, miezi karibu miwili iliyopita. Sijui kama DJ alikuwa ni huyu, niliambiwa DJ alitoka Dar,
Alikuwa mwingine yule mwingine yule wa.
lakini nilikuja hapa nikakuta kuna DJ ana leseni, lakini pia umepitishwa muda wa kupiga mziki. Na leo nimekuja, taarifa nilizonazo, mziki umepigwa mpaka saa 7 dakika 47. Ndivyo? 7 dakika 47, kinyume na sheria. Hii maana yake ndugu yangu ni dharau, na ni dharau ya mamlaka, kwa maana ya serikali sasa imekuwa sasa inadharauliwa. Sasa serikali kama serikali si chombo cha kudharau, ni cha kusimamia sheria na taratibu.
Kwa upande wa wamiliki wa baa ya Kokobelo wamesema wapo kwa mujibu wa sheria na wanafanya kazi kwa kufuata taratibu zilizowekwa, hali iliyompelekea Mheshimiwa Ayubu kuwasiliana na katibu wa sheha ambaye alikana kutoa kibali cha kupiga muziki hadi usiku wa manane.
Saa 6
6 kamili usiku. Sasa hivi saa ngapi?
sasa hivi saa 7.
Haujavunja sheria?
Kibofu vinavunja sheria, lakini ni mheshimiwa anaanza, kuna maongezi mengi ya kuongea kutokana na kitu gani?
Aha.
Ni wengi ni watalii ambao ndo ninakaa nao mimi. Hata mimi mwenyewe humu ndani nina rumu 25 ambazo nipo nazo, wanakaa wageni wangu na wageni wengine kutoka kwenye mahoteli tofauti, na wanakuja na wageni, ikaangaliwa wageni sana wanakuwa wanamaliza dina saa 4 ndo wanakuja kutoka, na wageni wangu wote jirani hao ndo wanakuja hapa
Ndio. Hoja yangu sio wageni wanakuja saa ngapi. Hoja yangu ruhusa yako inamaliza muda gani?
saa 6.
Sasa kama ruhusa yako inamaliza saa 6, nani ametoa ruhusa ya zaidi ya saa 6 kupiga mziki?
Ruhusa kutokana na vitu ambavyo tulivyokaa mwanzo, kwa sababu sio mimi tu peke yangu, kuna wenzangu,
We na nani?
kuna maklabu mengi Nungwi, kuna sehemu nyingi sana mheshimiwa, kwa sababu nikitaka kuongea mengi yatakuja mambo mengi sana.
Aha.
Tunaelewa sheria za kupiga mziki dunia nzima ilivyo, tunaelewa dunia nzima sheria ya kupiga mziki mwisho ni saa 6. Kuna wenzangu hapa wanapiga miziki mpaka saa 10, saa ngapi?
Kwa hiyo wenzako kupiga hivyo maana yake wanatengeneza sheria ya kwao na uhalali wa nyote wa wewe kupiga zaidi ya saa 6.
Asa mheshimiwa, asa kitu gani? Hamna matatizo. Sasa ya saa 9 kulikuwa kuna mazingira ya kiserikali. Mimi kuna kipindi hapa nikaambiwa nisipige mziki wa ndani, nisipige mziki wa nje, nijenge eneo japo kujizinga tu.
Matatizo gani? Hapa wageni nakuja, wageni, hata Swahili, hata wageni. Wageni kama nakuja likizo nataka party. Kwa sababu excursion asubuhi, party usiku. Shafahamu. Matatizo gani? Sisi na enjoy, na dance, nafanya nini? Hamna matatizo kabisa hapa kwa sisi. Security ipo, polisi ipo, kila kitu iko fresh hapa. Sisi nafanya kazi kwa akili, sio bila akili. Shafahamu? Mi napenda kila kitu mzuri. Choo safi, jikoni safi, vinywaji mzuri, service mzuri. Sisi nakera matatizo gani samani?
Kila nchi ina sheria zake.
Shafahamu. Shafahamu.
Zanzibar imeweka sheria za mziki.
Okay.
Zanzibar imeweka sheria za matumizi ya vileo. Sheria zote hizi zinahitaji kuzingatiwa wakati wa kutumia hilo ambalo unalisema. Habari yako katibu wa sheha? Salama, mimi mkuu wa mkoa. Nipo kwenye eneo linaitwa Kokobelo hapa. Na niko na mmiliki wa Kokobelo. Unaitwa nani?
Miraji Ramadhani
Anaitwa Miraji Ramadhan,
maarufu Tom.
umaarufu Tom.
Ameniambia kuwa ana ruhusa ya kupiga mziki mpaka saa 8 ya usiku. Ruhusa hii amepewa na nani? Unasema hakuna? Mmemruhusu mwisho saa ngapi? Yeye anasema ameruhusiwa mpaka saa 8. Hajaruhusiwa mpaka saa 8. Sheria ndio hiyo ya mwisho saa 6.
Yusuf Heri Haji ni mtoto mwenye umri wa miaka 14 na ni miongoni mwa watoto waliokutikana wakicheza muziki katika baa hiyo, na kutokana na umri wake hakupaswa kuwepo katika eneo hili.
Na Yusuf Heri Haji.
Yusuf Heri Haji. Ehe.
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 Unasoma skuli gani?
Skuli ya Nungwi.
Skuli ya Nungwi. Darasa la ngapi?
Eh. Sasa hivi marudisho darasa ya 4.
Uko darasa la 4.
Eh.
Una miaka mingapi?
Na mwaka 13.
10 na ngapi?
13.
13.
Eh.
Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi sijui saa ngapi?
Hebu msaidieni, sasa hivi saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8.
Eh.
Unafahamu kwamba kwa umri wako na kwa sababu ni mwanafunzi
Nishafahamu eh. Lakini mimi namuombe nimeelewa nda zangu tenda skuli. Sinajia tena kuanzia leo maboni na muziki. Sababu mimi ilikuwa mmoja tizama tu, sababu mmoja tizama tu starehe ya muziki fresh mmoja njoo. Lakini mimi kesho nakwenda skuli eh.
Kesho utakwenda skuli. Wewe una miaka 13 uko darasa la 4.
Eh.
Maana yake ulitoroka au unatoroka shule, si ndio?
Sijatoroka.
Hujatoroka. Kwa nini ukawa la 4?
Yani ndio
Sogea hapa hapa.
ilikuwa nasomeza mafunzo hawa 15.
Una miaka mingapi umesema? 15. Umesikia mwenye nani? Ana miaka mingapi? Sheria inasema muziki waingie miaka mingapi?
Baada ya kutembelea baa hizo mbili, Mheshimiwa Ayubu anatoa uamuzi wa kuwapeleka polisi wamiliki wa baa hizo na kuifungia baa moja kwa mwezi mmoja ili kuleta vithibitisho vinavyomruhusu kufanya biashara hiyo.
Tarehe 31, kwa sababu tuko saa 8 sasa hivi na nusu, karibu 9. Kesho tarehe 1 ninakupa kesho ufanye shughuli zako. Baada ya hapo mwezi wote wa Aprili tutasita kufanya shughuli hapa, hakutaendelea shughuli mpaka Mei. Ninasimamisha kwa muda wa mwezi mmoja. Nikiwa sikujiridhisha, hata baada ya mwezi mmoja nitakuja kufunga tena. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu, naomba yafanyiwe kazi. Nitatuma watu wangu kufuatilia mwenendo wa baa hii. Ikiwa kuna ufunguaji wa siri, nitakuja kuondoa kabisa, nitaiagiza mamlaka husika ifute kabisa leseni ya biashara hiyo mahali hapa. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.